You never have to worry about that.
Okay.
Love you.
Tell you when to call, please. Akamwambia, find a way to eliminate Steve the way we did to his sister. Pussy is the only thing that can satisfy me. Those were the
Listen, bitch.
About it. Me, I don't know about it.
Don't fuck with me.
Baby, you can't call me bitch.
Wethikĩrĩria Ngai ũmwe ngũkũraga we.
Niĩ ndikũhenagia. Niĩ ndũngĩnjĩra ũguo tondũ niĩ ndiũĩ.
You've been fucking my sister's fucking husband.
Niĩ ndiũĩ.
Kama sio Suzy Vibes mwenye tunafanya kazi na yeye saizi, ule msichana ambaye tumekuwa tukisukuma angekuwa amepata justice yake. Ni kweli, hata kungekuwa na kesi.
Sure.
So why should I be interrogated? Tuongeni tu kweli hapa, Ofisa Dama. Mi na interrogatiwa juu ya nini? Ati nawapea kompe mi
Sababu hii information unapeana iko very sensitive. Ama kuna watu unapata information kutoka wao, fulani alifanya hii, then you come up with that story.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Nasikia hizo mastori.
Habari zenu.
Nzuri.
Poleni sana juu ya kuwasumbua.
Juu kuna kesi zenye zimeletwa huko, nilikuwa nashindwa, nataka kujua, are you among them?
Okay, yeah, mi nimekuwa na kesi mingi na the first case ilikuwa ile ya Suzy Vibes ile na tukaimaliza. Kuna ile ya ule msichana ile hiyo tulimaliza, lakini nilikuja nikaandikisha another case ya jamaa anaitwa Steve.
Sure. Yeah, hiyo sasa ndio kesi yenye nilikuwa nataka.
So na ndio nimewaambia poleni sababu nimekuwa pale police station sana. Hata jana nilikuwa natoka hapo 6:30.
Sure.
Yes, na maybe mnaona ni kama pengine nimeingilia kazi yenu, but si ati nimeingilia.
But wadau, siku hizi unafanya kazi mpaka tunashindwa. He, mpaka wa polisi nini wakubwa wetu mpaka wanataka kutuletea shida bana.
Hapana, si unajua venye tu nyinyi mnakuanga utumishi kwa wote, mimi nakuanga tu utumishi kwa wote pia.
Pia we basi minimize, tuone hata sisi ka chance bana.
Ndio maana tumekuja sasa.
Minimize. Watu waache wasianze kuona kama hakuna kile tunafanya.
Na hii unafanyia nani kazi?
Mimi
Kama unafanyia mtu kazi.
Si mtu unafanyia kazi. Najua Phil, hata wewe tulikutana na wewe ile wakati na nikakuelezea kile ambacho tunafanya, na si ni marafiki tu kama vile watu wengine wanakuanga tu marafiki, na si ati ni mtu unafanyia kazi. Mimi naingia pale kwenye streets, nakutana, nafanya investigation zangu. Nikipatana mtu anafanya kitu ambayo inahusu mambo ya mauaji, ndio nakuja police station na report. Mimi sitakangi kukaa na kesi mimi mwenyewe, napenda kuileta police station.
Sababu ime
Na unatumianga trick gani? At least unashika hao watu unakuja kupata mpaka makosa zao. Ni trick gani huu unatumia?
Unajua kila mtu anakuanga na process yake ya kufanya kazi. Unaona, kama leo kuna ule mtu ambaye nilikuwa sijui kwa nini amechelewa. Umeniuliza swali ama naweza piga simu?
Unatumia charm gani?
Si cham, mimi situmiangi cham.
Tu
Unatumianga nini haswa? Tujue hata si azi tunaweza tumia venye unatumia.
sasa kesi mingi unaleta na inakuwa complicated sana.
Juu according venye mi nimekuona experience yako ya venye unahandle watu, it's somehow tricky, very tricky.
Unateteshwa wewe.
Yeah.
Unajua ofisa, venye tu nyinyi mnakuwa na siri zenu ndio hata mimi niko na siri yangu. Unaona?
Sure.
Na mimi as long as unakumbuka the first time tulimeet na wewe mkiwa na mke wako, nilifanya kitu mbaya kweli? Tuongee ukweli.
Enyewe sio mbaya, your approach is not bad.
So hiyo tu it's the same same way. Mimi nikiongea na wewe vizuri na sikuja kutukana, ni nini ambayo nimefanya?
Sasa nikuulize. Juu unaonanga Suzy Vibe na kuona nani anakuwa mkubwa mwingine? Juu bado Suzy Vibe naonanga bado anatumia hiyo technique zako. Katikati yako na yake nani mkubwa?
Okay, hiyo ni swali ngumu kuuliza, lakini ofisa, si mimi mlikuwa mnakuja kwenye interrogate.
Na nani anafanyia kazi mwingine?
Unajua niko na client na hakuna mtu ambaye anafanyia mwingine kazi.
Sababu hii kazi tumeteteshwa sana vile
Na nani tena?
Na wakubwa wetu.
'Cause kama Sijui kitu ingine, lengo lako ni nini? Hadi unaenda directly unapatana very critical information.
Unajua kama mmeteteshwa, first of all I apologize. Unajua si mimi nimefanya mkateteshwa. Unaona? Na
Ama uone ya hatari kwa hii kazi yenye yote unatuletea,
okay. Yes, ni risky. Unajua lakini mimi si polisi. Mimi si polisi na mimi sijai kuwa, lakini inakaa ni kama ni mimi mnaniinterrogate bana, hata nashindwa kwani nimekosea, nimeua nani?
sababu uko na information.
Hujaua, we are sorry kwa kukupeleka mbio. But tunataka tujue ni nani huyo ulikuwa unangojea. Pia tunataka tujue hiyo kesi inaenda aje. Yeah, we want to know that case.
Can I call?
Evidence, everything, venye ilianza, venye inaendelea na venye inaisha.
Okay, let me talk to the person mwenye nimekuwa nikingojea. Unajua mimi si mimi mwenye kesi. Kuna ule mtu mwenye na mimi I'm not the one.
Oh, you are not the one.
Mimi
We information tu ndio umepeleka
Okay.
yes.
kwa polisi.
Hello.
Yes, hello.
Steve.
Yes, I'm doing very well.
How are you?
How are you?
I'm fine. Eh?
Okay.
We are at our usual place pale wanga tunafanyianga nini, tunaongeleanga, and I wanted to know where are you, how far are you, because ulikuwa unafaa kukuja.
Okay. Okay, niko karibu na nyumbani kwangu huko Zambezi.
Okay. So can you kindly come because the police wanted to have a conversation with you.
Okay.
I don't know whether you can hurry up at least ukuja because they wanted to talk to you about this.
So you're there right now. You're right there right now with the police.
Yeah, I'm here with them.
Okay.
Yeah.
Okay, fine. Okay, I can make it. I can. Okay, let me just organize myself and I can make it there shortly.
Because I had called you na nikakwambia ukuje. Actually, I had called you. So,
Yes, by the way, okay. That should not be a problem. Give me about a few moments. I'll be there. That's not too far for me.
Okay. Okay, how many minutes or hours?
About 30 minutes or so.
Okay, 30 minutes.
Is that okay?
Yeah, 30 minutes. Okay.
That will be okay.
It's okay. It's okay, 30
That'll be fine. Okay. Well, thank you so much. I do appreciate that.
Okay. Have you talked to your wife, Mercy, since?
Not today. We have not had a conversation today.
Okay.
Yes. Is she also required to be there?
No.
Uh-huh.
Actually, you should be the one who to be investigated first, because I want you to have because when I tell the police about your case, I want to understand venye wewe mwenyewe ungewaelezea.
That is right. Okay.
That's why I want you to come and explain to them.
Okay.
We see whether this case can be solved once and for all because
Okay, that is fine. That is fine by me. Wacha nifanye fanye nifike hapo haraka.
Oh, okay. Thank you.
Sawa sawa.
Don't take much time.
Thank you. I will not. I will not. I will not.
Oh, okay.
I
Okay. Huyo anaitwa Steve, eh?
Sure.
Na yeye ndio nilikuja nikaandikisha kesi yake pale, na the reason ya kuandikisha hiyo kesi ni sababu mimi ndio nilikutana naye kwa barabara na kukawa kuna hiyo uchunguzi ambao ulifanyika. Nimesikia mkiniuliza anafanyanga nini, hakuna kitu tofauti venye tu wewe you are a victim actually, si hata wewe ushaikuwa yeah.
I know, but I have a question. Before ukuje kujua everything kuhusu Steve, ulitumia method gani?
I took the phone venye tu Suzy Vibes alichukuanga simu yako akaangalia, na pia unakumbuka venye tuliangalia simu yako, na hapo ndo nilipatana na message ya mauaji. Nikapata ya kwamba kuna mambo ya mauaji. I never wanted to explain about this story ama hii story because unajua mtu ambaye ameathiriwa yeye mwenyewe ndo anafaa kujiongea. Unaona? So mi naweza waambia kitu, niwaambie kitu ambayo ni sensitive. Unajua mi siwezi taka kujipata nimewekwa pingu. That's why nimesema ya kwamba Steve yeye mwenyewe ambaye ni victim, mtu ambaye ni mwathiriwa kwa hii story, yeye ndio anafaa kuwa akikuja
Sure.
Na
Anajisemea mwenyewe.
yeye mwenyewe anajisemea.
before uende kuja kwa polisi, ulimwambia Steve alijua pata kujua messages zenye zilikuwa kwa simu yake
Okay.
Yes, nilimuonyesha na akazisoma na aka understand, na ndio sababu alisema hata kama ni mke wake anaenda kumchukulia hatua.
na
Unanipata? Na ndio sababu sitaki kitu itupiliwe mbali ati tuanze kuignore hii kesi yote. Siwezi taka tu ignore.
Hatuwezi ignore first thing, hapo kuna mtu mwenye ame lose life.
Sababu ina like
Yeah.
Second thing, tunataka tujue kiini ya huyu bibi yake Ilikuwa gani ndio afike mahali kama hapo?
Kiwango cha kuuana.
Unaona? So nataka tujue kindani nini kilikuwa kina happen ndio kuja ifike mahali mtu anaweza lose life. So, unaona sasa?
Yeah.
Na baadaye tunashukuru kwanza kutupea ka hint, but tunataka mwenyewe tujue, yeye atuambie yake na sisi tujue venye tutachukua hatua, venye tutamsaidia.
Unajua Officer Damaris, eh?
Yes.
Kuna kitu moja unafaa ujue. Ni vibaya venye unajua hata jana niliona mna deal na mimi ni kama mimi ni criminal. First of all, I'm not a criminal.
We know you are not a criminal.
Through us, wewe umesaidika.
Sure.
Najua nyinyi unajua tunasemanga mapolisi wananga
Yeah, tumesaidika, lakini pia hii maneno tumetuweka kwa moto.
Unajua ni juu mnajiuliza hakuna kitu mbaya nafanya.
Tunaanza kujikuna kwa akili. Things are
First thing tunasaidika. Second thing, uelewe kitu ya kwanza. Wale wanatuuliza, ai, na Samaritan anafanya aje ndio awapee hiyo kombe hivyo.
Now we are within
Unaona sasa hapo kuna
Compare.
the same area.
Yeah.
yeah.
Haya mambo yamefanyika within our jurisdiction. We don't have any information, so tunashangaa.
That's why mnasikianga mtu akisema
Hata wewe utakuwa interrogated.
kwa nini?
Tumekuwa famous bana kuliko hata polisi wenyewe.
And sababu na we have to interrogate you deeply, eh?
Sure.
Because unajua inafika wakati information huenda information naona haijajulikana sana, so huenda ukatumia njia mbadala ndio watu wajulikane hii ilifanyika.
But how, okay, officer, mimi nafaa kuinvestigate.
Maybe you are part of this team, you are investigating.
But when I first met with you, officer, mi nakujua kama Baba Nico.
No.
Unaona? Mi nakuheshimu kama mzazi, hata mi niko na familia yangu.
Sure.
And what I'm doing, we are doing these things to help families. Unaona? Mimi hakuna mahali ambayo nimeandikisha rekodi yangu. By the way, endeni mchunguze. Mimi sijailala kwa police station.
Sure.
Unaona? What I'm doing, it's on the public domain. Kila mtu anaona. Unaona? Kwa heshima ambayo niko nayo ukiwa hapa kama mzazi, venye unaheshimu kazi yako ndivyo hata mimi naheshimu kazi yangu. So I don't see the need yenye nyinyi kusema kwamba mtani interrogate. Right now as we talk, kama sio Suzy Vibes mwenye tunafanya kazi na yeye, saizi ule msichana ambaye tumekuwa tukisukuma angekuwa amepata justice yake. Ni kweli?
Sure.
Hata kungekuwa na kesi. So why should I be interrogated? Tuongeeni tu kweli hapa, Officer Dama. Mimi na interrogatiwa juu ya nini? Ati nawapea kompe.
Sababu hii information unapeana ziko very sensitive.
Mi
Ama kuna watu unapata information kutoka wao, fulani alifanya hii, then you come up with that story vile utaweza shika hawa watu, then unakimbia kwa polisi.
But then nikuulize, where is that person?
Oh, the guy is supposed to be here.
Yeah.
Ni venye sasa ameniuliza swali.
Around 30 minutes now is gone.
Unajua alikuwa amesema atakuja. Unajua hii kesi iko very complicated.
'Cause asipokuja tutakunini dharari, utuambie ukweli.
Sasa wewe ndio utakuwa utuambie vizuri,
Wacha nimpigie simu tena. Maybe he might not be here right now, but najua tu atafika tu hapa.
tuambie vizuri. Naona hii
Alafu
naona ni kuna kikundi cha watu
Hawa watu wanajia huyu mtu
hello, hello Steve. You should try and take a boda boda because these people wananikimbiza, askari wananikimbiza sana.
huyu Samaritan huyu ako na siri zake.
anajua hii,
Huyu jamaa ako na siri zake kindani.
They think it's a scam. Unajua nilikuwa nishaenda venye tulikuwa nawe kwa police station tukaandikisha.
kwa hii simu, alafu ikapatikana mauaji tena ni nani
Now the wakubwa
Alafu nikuulize
fulani.
are bringing a lot of issues hapa kwa history yote.
swali, my question is, alijulia wapi
Wanaleta story kubwa
Oh,
kuna mtu mwenye ameuliwa?
kubwa sana.
okay.
So
Haya.
Amejulia wapi
kindly take a motorbike.
Kama
huyu Steve?
Okay.
Yeah, jaribu.
Wamejuana aje? That is my point.
No problem. I'm on my way right now.
Wamejuana aje?
Alafu
mission immediately anakimbia kwa polisi.
don't show this police that money is involved in this.
Anakimbia kwa polisi ama anataka aongezewe cheo ama sisi anataka tufutwe.
Don't show them that you have money or anything.
Okay.
Kindly.
Okay.
Yeah, because it's always good to be
Maybe
Najua kila mtu hapa akona, kila mtu anataka unga tu.
professional. Unajua amekimbizwa na wakubwa wao.
Ni kweli kabisa, nakuelewa.
Juu yeye ako na means zake, sisi tuko hiyo kazi ni yetu bana.
So because you want to find justice for your sister, your late sister,
That is right.
Hapasi kuwa anafanya hivyo.
That is right, yes.
kindly jaribu uharakishe, alafu
Okay.
Anataka tufutwe.
ukifika hapa be as calm as possible
Unaona venye hata mkubwa anamsifu huku.
Hakuna shida.
because they also doing investigation on us. They think that we are the ones who we planned, sijui tukiweka messages nini nini,
Kila kitu plan, kila kitu. Kuna mahali saa hizi sisi tunatokea.
Okay.
yeah.
Unaona aje?
Let's try and see whether we can find justice for Monica.
Ama uone kuna something fishy?
There is some
I hear you. I hear you.
Yeah,
All right.
Samari.
so in
Let me rush. Let me rush
Huyu
20 minutes, eh?
there.
Samaritan huyu kuna siri
20,
Let us 20 minutes.
mingi.
I said even less than that. I'll be there shortly.
Oh,
Kwa rekodi ya serikali
Sawa sawa.
okay.
kuona
Na nini yake kwanza imejiandikisha.
kama hii ni interview. Sasa hii mtu yako ako wapi?
Anasema anakuja tumpatie. Unajua it was a, nilikuwa nimemwambia, nikamwambia akuje.
Anakuja, anakuja.
So nikampatia na akaniambia nimpatie kitu around 20 minutes. Unaona?
Sasa saa hii imekuwa 30, saa hizi ni 28.
Huenda unasaidia mtu, huenda mtu
Unajua
Ama kuna something fishy hapo
huenda hataki
Damaris,
zenye
kusaidika,
unajua
hamtuambii.
maybe this, na anataka kusaidika.
okay, kuna kitu moja nawaambia ofisa, mimi siwafunzi kufanya kazi yenu. I know you are doing your work in a very professional way. Mimi siwezi kufunza kazi yako. But unaona hii kesi venye nasukuma, me have been so patient. Unaona? Our aim is to help. Najua mnaongea sababu ya mimi.
Wewe unataka aje? Tufanyaje?
Unajua mimi si
Sababu naona uko very interested sana.
mimi my work is to find justice for people. Just that. Huyu mwanamke ambaye alikufa anaitwa, yeah,
And that is a good job.
Anaitwa,
anaitwa Monica. Monica ambaye alifariki.
you had known her
Okay. Who is Monica?
No, sikuwa namjua. Me, this guy ambaye mimi I don't want to give you information that I don't.
Oh, you don't know anything, but unajua there is kuna
There is a lady called Monica ambaye ni sister
too.
ya Steve.
ya nani? Ya Steve ambaye alifariki.
Okay. Wow, I understand now.
Hivyo ndio niliambiwa.
Aya, where is Steve?
Acha akuja haraka.
Steve ananiambia anafika. So kindly we be patient tumngoje because unaona venye watu wakubwa walisema. Wakubwa wakasema that unafaa kuwa unafanya investigation nini nini nini. Mimi sitaki niishingi pale kwa polisi. Juu ninyi mnapewa pressure. Tuongeeni ukweli.
Sisi tunapewa pressure, but wewe bana unaonekana kama unataka kaongo ndio sisi tuambiwe endeni nyumbani.
Unajua nilisikia huyo akiniuliza kama mimi ni Interpol. I'm not. I'm not an Interpol.
Unajua sababu sana.
Kuna something fishy katikati yenu hapo. Juu sikuoni vizuri Samaritan.
Alafu wewe si ati mtu anaonekana sana na ametoa ambayo iko very
Unajua inakuanga ni mzuri pia kuambia makarao ndio hata wao wanafunguka. Unajua acha ni usiwaite makarao, niwaite mapolisi. Ndio hata wao wanatia more effort because I always try my level best. I use the, unaona ile vitabu nilienda shule nikasoma. Hiyo ndio Mungu ananisaidia because I use the same knowledge yenye ningepata nikiwa shuleni kufanya uchunguzi wangu and also being nice to people. Unajua being good to people does not cost you anything.
Maybe that is a good work.
Unaona? So mi sipendi kupiga watu, sipendi kupigia watu kelele. Those are the things that I don't like doing.
And something I can comment from you ni maybe uko na talent mzuri ya kutaka kujua venye watu wanaendelea. Na kitu ingine unatusaidia tujue makosa iko wapi. Hiyo sana naweza sema thank you. Kuna mahali unatusaidia. At least tunaona
Kuna mahali pia unaona sasa kesi kama hii ya mauaji na imefanyika tu within our
venye life ya watu zinaendelea. Yeah.
Yeah.
area, hiyo sasa inatupeleka mbio sana, eh? Hapo sasa ndio kazi yako kidogo ni kama inatufinya. See, we don't want to pin down whatever you are doing, eh?
Oh, kuina.
But I want you to understand. Yani imefanyika tu within our area hapa. Then somebody from nowhere who is unknown anaitwa Samaritan anakuja kulifichua
Na unajua mimi ni wa mimi unajua venye hapa hata penye tuko saa hizi. Hii ni kama tu sio hii Kikuyu yote ni ya Kiambu. Hii ni Kiambu County.
Sure.
ya Kiambu.
Na mimi unajua mimi ni mzaliwa wa Kiambu. So I want to change before niingie Kericho, niingie Kitale, niingie hizo maarea huko kwote ndakuwa nikiingia. Naingia Kakamega very soon ndakuwa Kakamega, hiyo maeneo ya Kakamega.
Wow.
Yeah, so I want to tour all those counties, but first of all tunasemanga anza na nyumbani. Kwanza badilisha nyumbani. Because saizi ndafurahia sana kusikia that mtu kama Steve, dada yake ambaye ni Monica, amepata justice. We want to know how all these things happened. Na ndio sababu nimejifikisha wapi? Hapa.
Asante kwa kutuletea kesi kama hiyo.
Well, so msione ni kama nawapiga kompe, msione ni kama na
So, kumaanisha wewe ukienda tukose kesi kama hii, sio furaha yako, yaani ni kama kazi yako haiko sawa.
Sometimes unaweza jishuku juu we.
Unataka kitu ambayo inachocha.
Si kuchocha, mi hata sichocha. Hata kwa police station venye nilikuja mi sikuchocha. But they was very honest to your bosses. I told them investigation yangu ilianza hapa, ikaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuna kitu yenye mimi nilichocha. And that's why I'm telling you I'm honest and transparent.
Okay.
Na msione ni kama anakuja kuwapiga kompe kwa kazi zenu. Umenipata?
We understand you.
Yes.
Where is your man?
Sijui, hebu nimpigie mara ya mwisho nione kama hatakuja.
Ama hayuko serious na hii life?
Acha nimpigie simu.
I hope hiyo story
Nini anaogopa? Si akuje.
Ameogopa na
Ni anataka justice but ana hiyo haraka ya kuja ku nini?
Imekuwa victim ya brutality. Sasa
Kwa unaona aje hii kesi? Unaona huyu mtu ako ndani wewe?
Hii moto.
Huyu Samaritan huyu. Unamwelewa vizuri? Ama unaona kuna something fishy?
Na mbona mkubwa anatuharakisha sana na hata anashangaa anajua na nani.
Mzai hapana, huyu mzai simu understand bana, simuelewi.
Kitu huyu kijana anajua.
Hello, Steve. Oh, kindly hurry up. These police are in a hurry. Kindly try to hurry up. Kindly.
Haraka sababu hii ni kitu ita
Jaribu kuharakisha. Jaribu kuharakisha, please.
Na kama hayuko tayari ama tumwende.
Ama tumwendee huko.
Ah, anasema anakuja. Hata ana sound kwa nduthi.
Unaweza kuwa unamlazimisha mtu hataki kusaidia.
Ah, wacha akuje.
Juu kama amejua story imeenda kwa
Tumpatie less than 5 minutes kindly.
Tena.
Ah, atakuwa hapa. Ananiambia anafika.
Anakuja na pasi.
Hata ndio hiyo unasikia motorbike.
Anatumia pikipiki.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.